بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya risala الرسالة المفيدة المهمة الجليلة للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، جزاكم الله خيرا، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. Tuendelea kusoma sharh ya maneno al-musannif rahimahullah ta'ala alipozungumzia vigawanyo vya shirki kubwa, aliposema wa huwa arba'atu anwa', na shirki kubwa ipo vigawanyo vinne. Tulizungumzia katika vikao vilivyopita sharh ya aina ya kwanza na aina ya pili katika vigawanyo alivyovitaja vinne vya shirki, na leo biidhnillahi ta'ala tuingia katika kigawanyo cha tatu aliposema an-naw'u thalith shirku taa, shirki katika taa, shirki katika kutii. والمراد به شرك الطاعة في التحليل والتحريم, na kinachokusudiwa hapa ni shirki ya taa katika kuhalalisha na kuharamisha. Ka an yuhilla lahu zina fayataqidu hillahu, kama kwa mfano ahalalishiwe uchafu wa zina na yule anayemfuata na kumtii naye akaitakidi kuwa ni halali, au yuhilla lahu shurba alkhamri fayataqidu hillahu, au akamhalalishia kunwa pombe na yeye kwa kumtii akamtii katika hilo na kuitakidi kuwa pombe ni halali, au yuhillu lahu riba fayataqidu hillahu, au akamhalalishia riba akawa aitakidi kuwa riba ni halali, pamoja na kuwa ajua yote haya ni haramu, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Au kinyume chake pia akaharamishiwa halali, kama kwa mfano amwambie kula mkate ni haramu, akaitakidi kuwa kula mkate ni haramu. Mtu aweza kuona ni kitu kidogo, mkate tu, mkate wa shilingi 50 sijui. Naam, ukimtii katika hilo wewe ni mushrikun shirkun akbar. Kwa nini? Kwa sababu hiki ni kitu cha halali. Alipoharamisha ukamtii na kuitakidi kuwa ni haramu, ukaingia kwenye shirkun akbar fi taa. Na huu ndio mfano aliotaja Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika risala yake Aqidatu Tauhid, akataja khubz, mkate. Mtu akaitakidi kuwa mkate ni haramu kwa kuharamishiwa na yule anayemtii, ashaingia katika shirk katika taa, waliyadhu billah. Kwa hivyo katika pande zote mbili, akiharamisha halali au akahalalisha haramu ukamtii, basi umeingia katika shirk akbar katika taa.
قوله والدليل قوله تعالى اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. Na dalili ya maneno hayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم, wamewafanya makuhani wao na wanawavyuoni wao huwaita wamonaki, wanawavyuoni wao wakawachukulia ndiyo marabi, ndiyo miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam wakamchukulia kuwa ni Mungu wao. Wama umiru illa liya'budu ilahan wahida, na hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mungu mmoja peke yake, usimshirikishe na chochote. La ilaha illa hu, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Subhanahu, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aibu na dosari. Subhanahu amma yushrikun, ametakasika kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo. Qala wa tafsiruha alladhi la ishkala fihi, tafsiri ya hii aya ambayo haina mushkila ndani yake, ta'atul ulama wal ubbad fi al ma'siyati la du'auhum iyahum, ni kuwatii wanaovioni na watu wa ibada katika maasi. Wala hapa haijamaanisha kuwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni kuwatii katika maasi. Kama fassaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Adi ibn Hatim lamma sa'alahu, kama alivyofasiri aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kumfasiria sahaba Adi ibn Hatim alipomuuliza, faqala lasna na'buduhum. Adi ibn Hatim alikuwa akifuata dini ya Unasara. Hii aya iliposomwa akasema, lakini sisi hatuwaabudu. Fadhakara lahu anna ibadatahum ta'atuhum fil ma'siyah, akamtajia kuwa kuwaabudu kwao ni kule kuwatii katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa watii katika kuharamisha kilichokuwa halali na kuhalalisha kilichokuwa haramu. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب. صحابة عدي بن حاتم رضي الله عنه alikuwa akifuata dini ya Manasara, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa msalaba wa dhahabu shingoni. Faqala ya Adi itrah anka hadha alwathan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Adi, toa hili sanamu katika shingo yako. Akakubali kusilimu radhiyallahu anhu wa ardha. قال وسمعته يقرأ في سورة براءة اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Nikamsikia Mtume sallam akisoma hii aya katika suratu Tauba, kuwa wamechukulia watu wa ibada watawa katika wao na kuwachukulia wanawavyuoni wao kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, Mtume sallama akaisherehesha hii aya kwa kusema, ama innahum lam yakunu ya'budunahum, hawakuwa wakiwaabudu hawa, walakinnahum kanu idha ahallu lahum shay'an istahalluhu, lakini walikuwa wakiwahalalishia kitu na wao wahalalisha pamoja na wao, hali ya kuwa wajua ni haramu. Wa idha harramu alayhim shay'an harramuhu, na wanapoharamishia au wanapowaharamishia jambo na wao pia huliharamisha hali ya kuwa wajua nini ni halali. Kwa hiyo hii ni shirki katika taa. Hadha huwa shirku fi taa, kuwatii wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhalalisha Kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au ukawatii kuharamisha alichohalalisha Allah au kuhalalisha alichoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa njia zote mbili. Qawluhu an-naw'u ar-rabi'u shirku al-mahabba, aina ya nne ya shirki ni shirki katika mahabba. Wal muradu mahabbatu al-ibada allati fiha khudu'un wa dhullun wa ta'dhim. Na hapa kinachokusudiwa ni mahabbatul ibada, ni mahabba ya ibada allati fiha khudu'un wa dhullun wa ta'dhim, ambao ndani yake kuna khudu' na kuna kujidhalilisha na kumadhimisha yule unayefanya nini, unayempenda. Wa taqtadhi at-ta'ata walimtithal, na ndani ya mahaba haya ndani yake mnakutii na kutekeleza yale maamrisho na makatazo ya yule unayempenda. Wala yajtami'u al-amrani illa fiha, na mambo haya mawili hayakusanyiki isipokuwa katika nini? Katika ibada hii. Lianna al-insana idha ahabba shakhsan wa lam yadhul wa yakhdha' lahu lam takun ibada. Sababu kwa mfano mtu akimpenda mwingine lakini asiwe mdhalilifu mbele yake, asimnyenyekee yule mtu, basi hii haisabiki kuwa ni ibada, haijakuwa ibada. Kama yuhibbu almala as-sadiq, kama mtu anavyopenda mali na kumpenda rafiki. Binadamu ameumbwa apenda mali. Innal insana lihubbi alkhairi la shadid wa fusira alkhair bilmal. Mwanadamu apenda mali, lakini haijamaanisha kupenda kwake mali kule amefanya nini? Amefanya shirki. La, ni jambo la kawaida hili, sababu hajajidhalilisha na wala hajakuwa mnyenyekevu kwa ile mali au rafiki. Wa idha dhalla wa khada'a lahu, lakini akijidhalilisha na kuwa mnyenyekevu kwake, kama yakhda'u lisultanin au amirin dhalimin, upande wa pili akidhalilika au akijidhalilisha na kuwa na khudhu' na unyenyekevu, kama kwa mfano mfalme au amiri ambaye ni dhalim, lakinahu la yuhibbuhu, hampendi, lakini ajidhalilisha kwa kuwa yule bwana amdhulumu. Lam takun lahu ibada, kadhalika hii sio nini? Sio ibada, haijakuwa ibada. Kwa hivyo lazima kukusanyike mambo mawili, idha ijtamaa al-amrani mahabbatun wa khudu'un wa dhul, khudu' na dhul pamoja na mahabba, fahiya al-ibada. Mambo haya mawili yakikusanyika, hii itakuwa nini? Ni ibada. Hili muhimu sana lifahamike katika mahaba. Ili mahaba yawe ni ibada, ni kuwa upende na baada ya kupenda ujidhalilishe kwa yule unayempenda. Hapa tayari utaingia kwenye nini? Kwenye shirkul mahabba, wal billah. Kama qala al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa ibadatu ar-rahmani ghayatu hubbihi ma'a dhulli 'abidihi huma qutbani. Kwa hivyo ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni upeo wa mahaba pamoja na kujidhalilisha kwa mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni vitu viwili vinavyokwenda pamoja ili yale mahaba yawe nini? Ni ibada. Wa alayhima falakul ibadatu dairun, ibada yazunguka hapo, adh-dhul wal mahabba. Ma dara hatta qamat al-qutbani wa madaruhu bil amri am bi rasulihi la bil hawa wan nafsi wash shaytani. Hapa azungumzia haya mambo mawili. Jambo la pili ni mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si kumwabudu Allah kwa matamanio ya nafsi na kumfuata shetani. Qala wa hadhihi almahabbatu hiya allati iqtadat taswiyatu alihati almushrikina bi rabbil alamin. Kwa mahaba haya ndio waliobebea washirikina kuwasawazisha wale wanaoabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawau alihatahum billahi faadkhalahum Allahu an-nar, wakawasawazisha miungu yao na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawaingiza ndani ya moto. Kama qala Allah ta'ala, fakubkibu fiha hum walghawun.
Basi watatupwa humo wao na wale waovu wenzao wote watatiwa ndani. Wajunudu iblisa ajma'un, na jeshi la iblisi lote litatiwa ndani ya moto wa jahannam. Qalu wa hum fiha yakhtasimun, wakizozana ndani ya moto wa jahannam watakuwa wakisema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wallahi tulikuwa katika upotofu wa waziwazi. Idh nusawikum bi rabbil alamin, tulipowasawazisha nyinyi na Mola mlezi wa walimwengu wote. Yaqulu ba'dhum li ba'dhin wa hum fi an-nar, wataambizana baadhi ya wao kwa wao wakiwa ndani ya moto wa jahannam. Wal'iyadhu billah, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Sawawhum billahi ta'ala fi al-mahabbati wat-ta'dhim wal-ijlal, waliwasawazisha miungu yao na Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba na katika kuwaadhimisha na kuwatukuza. Walam yusawuhum fil khalqi warrazqi walimata, hawakusema kuwa masanamu yao yaumba ama yatoa riziki ama yafisha ama yahuisha, la, lakini walisawazisha masanamu yao na wale walioabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawasawazisha na Allah katika nini? Katika mahaba na ta'dhim, wakajidhalilisha kwa wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwapenda. Wa min almahabbati ma laysa shirkan, na kuna aina ya mapenzi au mahaba ambayo si shirki. Minha, miongoni ya aina za mahaba ambayo si shirki, almahabbatu at-tabi'iyya, ni kule kupenda kwa kawaida kwa maumbile ya binadamu. Kama habbati aljai'i lit-ta'ami wadh-dham'anu lilma, kama kwa mfano aliye na njaa apenda chakula, ni jambo la kawaida tabii, ameumbwa nalo mwanadamu. Au ana kiu apenda nini? Maji. Wa hakadha, hani mahaba tabiiya. Wa minha mahabbatu arrahmati wal ishfaq, na kuna mahaba ya huruma. Kama habbati alwalidi liwaladihi, kama mzazi anavyompenda mtoto wake, ampenda mahaba ya kumwonea huruma. Wa minha mahabbatu alijlali wattaqdiri walihtiram, na kuna mahaba ya kuheshimu, kumtukuza yule unayempenda. Kama habbati alwaladi liabihi, kama vile mtoto anavyompenda baba yake, ampenda mahaba ya kumheshimu yule mzazi. Wa minha mahabbatu al-unsi wal-ulfa, na kuna mahaba ya uns, ya kupenda yule mtu kuwa karibu na wewe. Kama habbati sharikaini fi tijaratin au sinaa, kama wanavyopendana watu wawili walioshirikiana katika biashara au jambo kama hilo la kidunia. قال قوله والدليل قوله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. يقول تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا، يعني أمثالا ونظراء شركاء. Wako miongoni mwa watu wanaochukulia miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, washirika wanaowashirikisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbunahum kahubbillah, wawapenda kama wanavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala walladhina amanu ashaddu hubban lillahi min mahabbati ahli al-andad liandadihim, na wale walioamini wampenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wale wanaowachukulia washirika pamoja na Allah wanavyowapenda wale miungu wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. لأن محبة المؤمنين خالصة لله ومحبة أهل الأنداد مشتركة، kwa sababu mahaba ya waumini kumpenda Allah ni mahaba yaliyo safi kabisa, hayana shirki ndani yake. Ama mahaba ya washirikina ndani yake wameshirikisha pamoja na Allah wengineo. Waqila, na pia kuna tafsiri nyingine wanaosema wasema wanaovyuoni, walladhina amanu ashaddu hubban lillah min mahabbati ahli al-andadi lillah, kuliko wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wanavyompenda Allah. Waumini wampenda zaidi. Liannahum yuhibbuna Allah, kwa sababu hata washirikina pia wampenda Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakinna mahabbatahum mushtarakatun bikhilafi almu'minin fa inna mahabbatahum khalisa, isipokuwa mahaba ya washirikina kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala yana shirki ndani yake, lakini mahaba ya waumini kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ni safi, hawakumshirikisha na yeyote mwingine katika ibada hiyo. Hivi Mayahudi na Manasara pia wadai kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, bali wadai wao ndio vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat al-yahud wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu, wasema sisi ni watoto wa Allah tena ndio vipenzi vyake. Lakini si kweli madai haya. Allah subhanahu wa ta'ala teremsha aya, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, mfuateni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah atawapenda. Na ibra si kupenda, mazingatio ni wewe kupendwa. Waweza kupenda sana na ukaimba wapenda, lakini hupendwi. Mazingatio ni kuwa Allah yuwakupenda, ama kudai kupenda. Hata washirikina pia wampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na la kuzingatiwa zaidi ni kuwa je, Allah subhanahu wa ta'ala akupenda? Utajua vipi Allah subhanahu wa ta'ala akupenda? Jiangalie wewe na kumfuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo mizani Allah aliyoiweka. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, natija yake yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah atawapenda nyinyi kwa kumfuata nani? Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ikiwa wataka mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako, ni ujipinde katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila alilokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ الراجحي حفظه الله: ذكر المؤلف رحمه الله أن الشرك الأكبر أربعة أنواع. Ametaja hapa muallif rahimahullah kuwa shirki kubwa imegawanyika vigawanyo vinne: shirku da'wa wa shirku niyati wal iradati wal qasd wa shirku ta'a wa shirku al mahabba. Wa hadhihi ahammu al anwa'i al muntashira. Na hizi aina nne zote sizielezi hapa kwa sababu tushazieleza. Ndio aina nne miongoni mwa aina za shirki zilizoenea zaidi. Wa illa fa inna hunaka anwa'un ukhra ghayruha, kuna aina nyingine nyingi za shirki. Kashirki sujudi lighairi llahi warukui lighairihi, kama shirki ya kumsujudia asiyekuwa Allah, kurukuu kwa asiyekuwa Allah. وكالشرك الذي يقع من بعض الصوفية من حلق الرأس تعبدا للشيخ وتقربا إليه، na shirki inayofanywa na baadhi ya mijisufi ambao hunyoa kipara kwa kumwabudu yule shekhe wake, ajikaribisha kwa yule shekhe kwa kunyoa kipara. Wa hunaka at-taubatu lighairi llahi kan-nasara, na kuna wale wanaotubia kwa asiyekuwa Allah kama manasara, wa confess, waita confessing, waingia katika rumu wafungiwa, au kule nyuma yuko yule kasisi, alladhina yatubuna lilqissis, alafu wamwambia mimi mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, ah sawa ushasamewa. Ah, binadamu mwenzako kusamehe wewe, kwamba ushasamehewa, wenda zako. Na wengine waambiwa weka sadaka, akiweka sadaka hafifu zile. Hii nimeelezwa na mzee mmoja alikuwa yumo huko, sema huwa kuna feni kule iko mbali ya washwa, kisha kuwashwa bakhuri, ile moshi ile yatoka kama kitetezo, waambia huu moshi ukienda juu tauba yako imekubaliwa, usipokwenda juu bado haijakubaliwa. Sasa waambiwa atia sadaka hapo, kutia sadaka iwasha feni yule kasisi, ile feni akiwasha ule moshi wenda chini huku na huku, haupandi juu. Ukitoa sadaka nzito yuazima ile feni, ule moshi wapanda juu, waambiwa tauba yako inkubaliwa. Hivi wafanya, wakadhalika yafalun. Na jamaa wakaamini kwa tauba yake inkubaliwa na binadamu mwenzake.
Hii ni katika shirk wal iyadhu billah. Ukisikia wala dhalin ni manasara, wao ndio wameshika bendera, basi mambo kama hayo, yani mambo ambayo mtu mjinga sana ndio aweza kuyafanya. Wakadhalika inda baadhi shia alladhina yatubuna ila raisihim, pia baadhi ya mashia hutubia kwa baadhi ya viongozi wao kama wanavyofanya mabohora kwa mulla. Ushaona, nafikiri mulla akikutizama wewe ushatajirika. Kuna klipu moja mulla yuwajitokea yule bwana tena yuwajulia yule, kile kizere kile kina balaa sana, hujitokeza hivi kisha ajifanya atoa baraka mmoja mmoja, wale walia mulla mulla, niangalie mimi mulla, yani akimwangalia yeye basi ashapata zile baraka zote. Haya mambo ya ajabu ya kishirikina shirikina haya, wallahu almusta'an. Binadamu ana nini yule? Na subhanallah, yani aina dhahabat aluqul, sijui hizi akili zimekwenda wapi? Binadamu kama wewe ukamchukulia kuwa yuwaweza kufanya mambo ambayo hakuna anayeweza kuyafanya isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wakanyenyekea, anyenyekea, aomba swa amtizame yeye ili ampe zile baraka. Wewe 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 wewe, alafu yeye ijulia, si kila mwaka tu wote, moja mbili tatu, kisha wewe ageuka enda zake. Kama ukupata ngoja mwaka ujao, ama ngoja siku nyingine, siku za baraka uje ndio unyoshewe, alafu ukija ulie sana, mula mula, ili mula akuangalie wewe. Na yule babu mashallah, nasallallahu alafiyata wassalama, awajulia, manake akishafanya kama 10 hivi, kisha wewe wageuka ashuka yuenda zake. Sallallahu alafiyata wassalam. Watu wamekaa yani ni kama sanamu mbele yao wanaoliabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alafia. Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunnah, alhamdulillah ala ni'mati at-tauhid, alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Ule ni mtihani mkubwa, wallahu almusta'an. Fakullu hadha min anwa' ash-shirk, zote hizi ni katika aina mbalimbali za shirk, wal iyadhu billah. Fahuwa anwa'un kathira, shirki iko aina nyingi sana, lakini hizi nne ndo zile muhimu ambazo zimeenea zaidi. Qala al-muallif wa an-naw' athani insha Allah ta'ala, aina ya pili tutakuja kuizungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.